Tutakwenda kujifunza kwa habari ya nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu maana yake ni neno lolote linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Watu wa Mungu, Mungu wetu anasema na Mungu anaongea. Kwa hiyo lolote linalotoka kwenye kinywa chake kwa ajili yetu, hilo tunasema neno la Mungu. Na tutasoma kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Mtu hataishi kwa mkate. Maana yake ni kwamba sio kwamba mikate haina thamani, au sio kwamba mikate haihitajiki, au sio kwamba hatuhitaji mikate. Mikate tunahitaji, lakini sio mikate itakayotufanya sisi tuishi.
Amen.
Tunaishi kwa sababu Mungu amesema na ameruhusu tuishi, sio kwa sababu ya mikate.
Amen. Amina.
Kwa maana nyingine tunaweza tukawa na mikate na tusiishi.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu hakutaka tuishi, lakini tunaweza tusiwe na mikate tukaishi kwa sababu Mungu amesema tutaishi.
Amen.
Mungu akisema huyu ataishi, hata kama hakuna chakula, hata kama mazingira ni magumu, maadamu Mungu amesema utaishi, utaishi. Na Mungu akisema huyu hataishi, hata kama una kila kitu ndani, maadamu Mungu amesema huyu hataishi, huyu hatoishi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inasema Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Hapo hakukuwa na kitu chochote, hakukuwa na maisha. Ukisoma kuanzia mstari wa 3, Biblia ndipo inaanza kusema ya kwamba Mungu akasema na iwe nuru, ikatokea nuru. Ukiendelea kusoma, Biblia inasema Mungu akasema na yatengane maji ya juu na chini, maji yakatengana. Mungu akasema na nchi ionekane, papatikane mahali pa nchi kavu. Mungu aliposema hivyo, maandiko yanatuambia ya kwamba nchi ikapatikana na eneo la maji likapatikana. Baadaye Mungu akasema na ichipue miche mbalimbali, miche Kitu fulani. Nataka nikwambie neno la Mungu lina uwezo wa kuleta vitu visivyoonekana vikafanyika kuonekana kwa macho. Mungu alipokuwa anatamka hakukuwa na malighafi yoyote, ila uumbaji ulifanyika kwa neno peke yake. Neno peke yake lilitosha kutengeneza vitu vilivyoonekana kutoka kwenye vitu visivyoonekana. Hilo ni neno la Mungu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kwa neno la Mungu lina nguvu ya kuweza kufanya vitu vitokee mahali ambapo hakuna kitu kabisa. Unajua, wanaotengeneza magari wanatengeneza kwa sababu kuna madini ya chuma. Wanachukua chuma, wanaunganisha, magari yanatokea. Hizi viti wanachukua miti ya mpira, hii mbao wanatengeneza, vinatokea. Lakini Mungu alipokuwa anatamka hakukuwa na mti wowote, hakukuwa na kitu chochote. Alikuwa anatamka vinatokea. Jamani, Bwana atusaidie sana. Anatamka vinatokea. Hata sasa Mungu akitamka kwenye maisha yako, hata sasa Mungu akitamka kwenye maisha yetu, hata kama hatuoni mwelekeo, Mungu akitamka, Mungu akitamka vinatokea. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inatueleza ya kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho. Andiko lenye pumzi ya Mungu. Unajua hii Biblia tunaisoma sio kitabu kama vitabu vingine vya kawaida. Hii ina pumzi ya Mungu. Haya maandiko yanaishi, na Biblia inaposema kwa habari ya pumzi ya Mungu inamaanisha, inazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu, yule ambaye alikaa juu ya vilindi vya maji siku ya uumbaji, ndiye ambaye ameyavuvia haya maandiko, kwa maana ya kwamba chochote kilichotamkwa humu, hata kama sio halisi kwenye maisha yako sasa, utakapokiamini kitatokea kama vile alivyotamka kwenye uumbaji vikatokea. Nataka nikutie moyo asubuhi na mchana wa leo, tuliamini neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Liamini neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Amini maandiko ambayo Mungu ametupa. Unaposoma ya kwamba mimi ni Mungu nikuponyaye, yaamini maandiko yana pumzi ya Mungu, sio stori za kawaida, yana pumzi ya Mungu, yanaweza yakasababisha uhai kama yalivyosababisha uhai siku ya uumbaji. Yanaweza yakasababisha nguvu mpya kama ilivyosababisha nguvu mpya. Yanaweza yakasababisha uhai mpya kwa sababu yana pumzi ya Mungu. Manake tunaposoma ile pumzi ya Mungu, yule Roho Mtakatifu anaingia ndani yetu, anarekebisha vilivyokaa vibaya, anaifufua vilivyokufa, anainua vilivyolala. Roho Mtakatifu anatuuisha mpya kwa sababu kuna pumzi, ipo pumzi ya Mungu. Unaposoma kitabu cha Mathayo kina pumzi ya Mungu, kitabu cha Ufunuo kina pumzi ya Mungu, mambo ya Walawi, vitabu vyote vina pumzi ya Roho Mtakatifu. Tuangalie mambo mawili. Jambo la kwanza, faida ya neno la Mungu katika maombi. Neno linafanya maombi yetu kuwa hoja zenye nguvu. Hoja yoyote ili iwe na nguvu lazima iwe na nini? Na ushahidi. Unaweza kumpeleka mtu mahakamani kama hauna shahidi hata mmoja, umeshindwa. Hata kama ni halali kweli ulifanyiwa kitu kibaya, utaulizwa shahidi yako ni nani? Ukipeleka ushahidi watu wanaamini. Kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 21, Biblia inasema tunapokwenda mbele za Mungu tunatakiwa tuende na hoja zenye nguvu. Jamani, Bwana asifiwe. Tena mtumishi mmoja alishawahi kusema Mungu wetu huwa hajibu malalamiko, Mungu anajibu hoja zenye nguvu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Kuna mtu anaweza kaenda mbele za Mungu akaanza kuomba, Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu wangu umenitupa, kila siku mimi tu. Mungu umenisahau, mbona wengine hawapitii na wapitia? Mungu unanionea. Analalamika mbele za Mungu na machozi yanamtoka, analia, analia, Mungu umeniacha, Mungu umenisahau, Sana. Mungu anatamani, anasema kwenye Isaya, leteni maneno yenu, asema Bwana, toeni hoja zenye nguvu, hoja zenye nguvu. Yasiwe maombi ya kawaida, yasiwe maombi ya kawaida. Unajua muda mwingine tunachoka kwa sababu tunakuwa na maneno mengi ambayo hayana hoja zenye nguvu. Unazunguka, unakuta mtu amepangilia kuja kwenye maombi, ana maombi 20, alafu ni maombi ya masaa 12. Anaomba hiki kidogo, anaenda hiki kidogo, anaenda hiki kidogo. Unaweza usione matokeo, lakini ukiwa na maombi yako mawili matatu, ukawa na maandiko yako ya kusimamia, ukamwambia Bwana ulisema, Bwana ulisema katika hili, Bwana ulisema katika hili, na wewe Mungu umesema, wewe si mwanadamu hata useme uongo. Wewe Mungu ahadi zako ni za kweli. Wewe Mungu ulisema ulichoahidi unatimiza. Nimekuja najua utatimiza. Mungu anaona huyu mtu ananiamini, huyu mtu hana mashaka na mimi, na Mungu anakutokea. Jamani, Bwana atusaidie sana. Neno la Mungu linafanya maombi yetu kuwa hoja zenye nguvu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Jambo la pili, faida ya neno la Mungu katika majaribu. Ukisoma Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu, maandiko yanatuambia heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Mstari wa tatu, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Lakini pia tukisoma Ayubu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ukisoma Ayubu hiyo hiyo sura ya pili mstari wa 9, inatuambia ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utingifu wako, umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wapo wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Ayubu hiyo hiyo 19 mstari wa 25, maandiko anasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Faida ya neno la Mungu katika majaribu. Lengo kubwa la majaribu ni kushusha viwango vyetu vya kumwamini Mungu, au kutushusha moyo, au kushusha nguvu iliyopo ndani yetu. Ndio lengo kubwa la majaribu. Ukiona shetani analeta misukosuko mingi kwenye maisha yako, lengo lake kubwa ni kutaka kushusha imani yako, kudhoofisha imani yako kwa Mungu, ili muone Mungu ni mbaya sana, ugeuke, ugeukie njia nyingine. Ndio lengo kubwa la majaribu. Lakini neno la Mungu linachofanya linatuinua. Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu niliposoma, anasema heri mtu yule asiyekwenda kwenye shauri ya wasio haki, wala kuketi katika njia ya wakosaji, wala barazani pa wenye mizaha. Mstari wa pili anasema bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo. Biblia inapozungumza kwa habari ya sheria ya Bwana, inazungumza kwa habari ya neno la Mungu. Jamani, Bwana tusaidie sana. Anasema naye uitafakari mchana na usiku. Kwa hiyo huyo mtu ana heri ambaye sheria ya Bwana inampendeza, alafu anaitafakari mchana na usiku. Biblia inasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Anasema jani lake halitanyauka na utazaa Kwa wakati na majira yake. Sasa hapa kuna miti miwili, mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji na mti ambao umepandwa pembeni au mbali na vijito vya maji. Hii miti miwili yote itakuwa inapata jua, yote itakuwa inapigwa na jua, yote itakuwa inapigwa na upepo na zoruba mbalimbali zitakuwa zinapita kwenye hii miti yote miwili. Ule uliokaa mbali na vijito vya maji moja kwa moja utanyauka, lakini Biblia inasema huu ambao upo kando kando ya vijito vya maji, Biblia inasema jani lake halitanyauka wala halitakauka, bali huu mti utazaa matunda kwa wakati wake. Lakini kumbuka, yote inapigwa na jua, yote inashambuliwa na upepo, yaonekana na wadudu mbalimbali wanaipitia. Lakini tofauti tu ni kwamba huu upo karibu na vijito vya maji na huu upo mbali na vijito vya maji. Neno la Mungu linasema sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, tena tafakari mchana na usiku. Anasema huyu atafananishwa sasa na ule mti ulio karibu na vijito vya maji. Maana yake jua litapiga, lakini hautanyauka, kwa sababu kuna maji yanaendelea kuingia kwenye ule mti. Yale maji yanachofanya yanasababisha uhai tena. Hata kama jua linapiga na evaporation inatokea, ule mti utaendelea kuwa imara. Kwa sababu gani? Umekaa karibu na vijito vya maji. Kwa hiyo yale maji yatakuwa yanautia nguvu ule mti uendelee kustahimili katikati ya jua au vipindi mbalimbali vitakavyokuwa vinapita. Ndivyo ilivyo. Biblia inafananisha huo mti na mtu ambaye anaitafakari sheria ya Mungu mchana na usiku. Biblia inasema huyo mtu atafanikiwa katika kila alitendalo, kwa maana hata akipita kwenye magumu, lile neno la Mungu ndani yake litakuwa linamtia nguvu asinyauke, litakuwa linamtia nguvu asikauke. Ile sheria ya Bwana anaitafakari itakuwa inamtia nguvu asikauke wala asife. Lakini yule ambaye yupo mbali na vijito vya maji, yule ambaye yupo mbali na neno la Mungu, yupo mbali na sheria ya Mungu, jua litakapopiga atanyauka, kwa sababu hakuna kinachomtia nguvu ndani yake. Jamani, Bwana atusaidie sana. Tunapokuwa na neno la Mungu ndani, linatutia nguvu wakati wa majaribu. Majaribu na misukosuko inapokuja, ile sheria ya Bwana iliyopo ndani yetu inapokuwa inatukumbusha ahadi za Mungu, tunapata nguvu. Biblia inatufananisha tutakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambapo jani lake halitakauka, na sisi hatutakauka wala kunyauka. Neno la Bwana likijaa ndani yetu, neno la Bwana likijaa ndani yetu, hatutanyauka, tutaendelea kustawi, tutaendelea kustahimili majaribu. Biblia inamweleza mtumishi wa Mungu anaitwa Ayubu. Kati ya watu ambao walijaribiwa, Ayubu alijaribiwa. Na sidhani kati yenu kama kuna mtu ambaye ameshawahi kupitia hata nusu ya majaribu ya Ayubu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ayubu alikuwa ni mtu wa Mungu. Biblia inasema alikuwa ni mcha Mungu. Alikuwa ni mtu anayeepukana na uovu. Ayubu angekuwepo sasa, tungesema Ayubu ameokoka, amejaa Roho Mtakatifu, anakwenda mbinguni kama sisi. Jamani, Bwana atusaidie sana. Lakini kuokoka kwake haikuwa tiketi ya yeye kutokupitia majaribu. Alipitia majaribu, kwa maana ya kwamba hata sisi tumejaa Roho, lakini kuna kipindi ambacho tunaweza tukapitia majaribu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Biblia inatueleza Ayubu katika mapito yake yale alikuwa na mali nyingi zikapotea, tena zilipotea kimuujiza miujiza.
Alafu ukiachana hivyo, mwili wake ukashambuliwa na majipu. Watu wa Mungu, majipu yasikie kama hujawahi kuumwa. Jipu moja linaweza kufanya usilale usiku kucha, ukawa unalia. Lakini Ayubu anasema mwili mzima ukawa na majipu. Sijajua alikuwa anakaaje, alikuwa analalaje, alikuwa anaishije. Alikuwa Biblia inasema anajikuna mwili mzima Ayubu, na ni mtumishi wa Mungu. Ilikuwa ni rahisi kwa yeye kusema potelea pote. Sasa Biblia inasema mke wake akamwambia, hata sasa bado unaendelea kushikamana na ukamilifu wako? Akamshauri akamwambia, mkufuru Mungu tukufe. Ayubu nampenda sana. Akatoa jibu moja akasema, wewe unanena kama mmoja wapo wa wanawake wapumbavu. Tupate mema kwa Mungu, je, na mabaya tusipate kwa Mungu? Na Biblia inamalizia sura ile ya pili inasema, katika majaribu yale yote Ayubu hakumtenda Mungu dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu. Jamani, Bwana atusaidie sana. Hakumtenda Mungu dhambi. Sasa ukiangalia siri ya Ayubu kushinda majaribu aliyokuwa anapitia ilikuwa ni ufahamu wake kuhusu Mungu. Ayubu alijua Mungu huyu tunayemwabudu anaweza akaruhusu mema, lakini pia Mungu huyu huyu anaweza akaruhusu mabaya. Ule ufahamu wake aliokuwa nao kuhusu Mungu ndio uliomsaidia kustahimili. Mke wake anamwambia mkufuru Mungu ufe. Ayubu anasema tutapata mema kwa Mungu, lakini hata mabaya Mungu anaweza akaruhusu tuyapate. Kwa hiyo Ayubu alijua ya kwamba yale mabaya yaliyokuwa yanampata yaliruhusiwa na Mungu, na akaweza kushinda kwa sababu ya ufahamu wake kuhusu Mungu. Na tunapozungumza kwa habari ya ufahamu kuhusu Mungu, tunazungumza kwa habari ya neno la Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo Ayubu kilichomsaidia kushinda ni ule ufahamu wake, namna alivyokuwa anamuelewa Mungu ndiye ilimsaidia kushinda. Na sura ya 19 mstari wa 25 tuliposoma, Ayubu anakiri kwa kinywa chake, anasema ya kwamba mimi ninajua mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama juu ya nchi. Kwa hiyo Ayubu alishinda majaribu kwa sababu ya ufahamu wake kuhusu Mungu. Alimtambua Mungu. Na tunapozungumza kwa habari ya kumtambua Mungu, tunazungumza kwa habari ya ufahamu kuhusu neno la Mungu. Watu wa Mungu, katika safari ya kwenda mbinguni kuna nyakati tutapita, tutapitia magumu. Kitakachotusaidia kushinda ni ufahamu wetu kuhusu Mungu. Wapo watu siku ya leo wamepitia mambo mbalimbali magumu, wameamua kuacha wokovu, wameamua kuacha na imani, ni kwa sababu hawakumuelewa Mungu. Lakini Ayubu akasema, huyu Mungu aliyeruhusu mabaya ataruhusu na mema. Huyu Mungu aliyeruhusu vitu vyetu vichukuliwe atavirejesha tena. Ufahamu wake ulimsaidia. Jamani, Bwana atusaidie sana. Neno la Mungu linatusaidia sisi kushinda majaribu. Majaribu ambayo tunapitia, ukiwa unapitia jaribu fulani, jaribu kutafakari Mungu anasema nini kwa habari ya hicho unachopitia. Tafakari, utagundua Mungu anakuwazia mema sana. Jaribu kutafakari unapopita kwenye vipindi vya ukame. Jaribu kutafakari kwenye Biblia, watu wa Mungu walipopita kwenye kipindi cha ukame, ni kwa namna gani walitembea na Mungu. Ukijua namna waliotembea na Mungu, itakusaidia na wewe kutembea na Mungu kwa staili hiyo hiyo ili uweze kushinda. Neno la Mungu linatusaidia sisi kushinda majaribu, linatusaidia sisi kushinda majaribu. Majaribu yanapokuja kwa lengo ya kutushusha mioyo, yanapokuja kwa lengo la kutuangusha, neno la Mungu linatutia moyo, linatutia nguvu ya sisi kuona ushindi mbele yetu, hata kama bado hatujaufikia.
Shauku ya kutamani kujifunza neno la Mungu. Biblia inasema ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa neno linatusaidia. Tamani kujifunza neno, tamani kusikiliza neno, mioyoni mwetu lijae neno, neno lijae ndani yetu, linasababisha vitu kutokea vile ambavyo hatuvioni kwa macho. Neno likijaa ndani yetu litatuwezesha kustahimili majaribu na mapito tunayoyapitia. Neno la Mungu litatusaidia. Jamani, Bwana atusaidie sana. Ayubu akasema, mimi ninajua mteteaji wangu yu hai. Alimfahamu Mungu, alifahamu neno, japokuwa kipindi kile alikuwepo kama ilivyoandikwa, lakini kwenye ufahamu wake alijua ya kwamba Mungu mteteaji wake yu hai na kuna siku atasimama kwa ajili yake. Tusimame.